Basi nimekuona pale dirishani unapita, nimeshindwa kukuita. Mambo safi mzima za kwako, hauonekani.
Poa vipi? Mimi mzima. Niko poa. Nipo mbona. Mimi nipo bwana.
Ah, nimefurahi kukuona.
Sema wewe nao unajifungia sana bwana.
Ah, mimi sipendi kutembea tembea sana.
Ndio maana wazidi kung'aa.
Sasa
Eh,
Jumatatu utakuwa na nafasi?
Jumatatu. Jumatatu. Nafasi ipo mbona.
Mm.
Eh,
Basi sawa, nitakujulisha sehemu kama una nafasi itakuwa afadhali.
ah, ah.
Ya, nitakwambia ni sehemu gani kama utaweza kuja, lakini
Sasa kwani nishindwe? Yaani umeona mimi Jumatatu.
eh.
Jumatatu naiwekaga siku ambayo ya mimi tu kuwa free. Kwa sababu mimi naweza nikafanya kazi hizi siku zote
Mm. Mida jioni jioni, lakini sio mchana, mida ya saa 12 kwa unatoka mpaka pale kufika saa 1, saa 1:30 mbele kasoro inakuwa sio mbaya.
jioni. Ah, ndo tukutane.
Eh,
Ah, sema jioni muda mzuri.
muda mzuri.
Be,
Sema nitakujulisha ni wapi, nataka niangalie kama ni Kigamboni ama Mbezi, Mbezi Beach.
eh. Huko sehemu zote zina upepo hizo.
Tafute sehemu nzuri ya kukaa watu kuenjoy, kufurahi.
Eh. Yaani sasa katika kitu ambayo Zama umeniongelea ni hii hapo.
Mm. Kwa nini sasa?
We, sio kitu cha kawaida yani. Mimi mwenyewe binafsi tu. Yaani hata Jumatatu inaweza ikawa mbali. Kitu ambacho ujue nafasi kama hii ni nafasi kubwa. Nafasi kubwa, sio kila mtu tu huwaga anaipata pata. Hii ni nafasi kubwa ambayo mtu unapata mwaliko kama huu.
Mm. Hamna, Jumatatu naona itakuwa sawa kwa upande wangu mimi.
Hiyo ipo sawa.
Mi nitakuwa sina nani yoyote.
Yaani Jumatatu ipo sawa. Na mimi sina mitikasi yoyote, yani siku hiyo.
Mm. Utakuja?
Yaani Zama kweli jamani, mimi nisije. Umeniita wewe tena mimi nisije.
Basi
Kwa hiyo chagua tu hapo. Hapo sasa hapo inabidi tuende Kigamboni.
Kigamboni, sehemu gani nzuri?
Kigamboni kule. Kwa kule tutaangalia kuna sehemu nyingine mpya mpya zipo.
Mm.
Ambazo unapata ufukwe, alafu kwa huku kuna mambo mengine, kuna swimming, kuna vyumba vyumba huku. Ndio naanzia ufukweni kule watu unaona ni maji maji.
Mm. Kuna hivi kama restaurant watu wanaweza kukaa wakala.
Zipo, zipo, zipo. Yaani sehemu za kutulia tu.
Mm.
Unatulia hivi. Alafu Kigamboni ni nje ya nili ambapo hata mkikaa hivi watu wanakuwa, yani mnakuwa private.
Mm.
Mna enjoy.
Mm.
Ni sehemu ambayo si Zama.
Sasa yani kama ningepajua, labda ningejua vyakula wanalipaje,
Asa hapo mimi nafikiri kwenye sio bei.
vinywaji, so bei
Sio bei. Yaani unaweza pale ukakuta loko ni zile zile tu 5,000 3,000 kwenye vinywaji.
5,000 3,000 unaweza ku afford.
Una hiyo. Yaani hata wewe usipo kutaka kuna nili, mimi si nipo. Kwa mambo mengine anaweza akaendelea. Yaani cha msingi inaitwa ile unity.
Mm. Unity.
Yaani umoja.
Mm.
Ndo kitu muhimu sana. Nyie Mungu yupo.
Sawa. Basi usiache kuja.
Mimi kwa naachaje kuja? Yaani naachaje eti nasema mimi nisiende. Nisiende kwa Zama.
Mm.
Wewe hujui tu hii nafasi nilivyokuwa naitamani.
Mm.
Yaani hujui. Nyie Mungu yupo. Na siku zote waga anasikiliza.
Mm.
Bwana mimi nahitaji hichi. Kweli bwana anampa mja wake.
Sawa, ndo hivyo.
Kwa hiyo hapa mimi nisikilizie Jumatatu.
Jumatatu.
Sawa. Na mimi siku hizi si mtu wa tizi tizi.
Eh. Mm.
Na umeona kile kiwanja cha juu kile sikifungwa kile.
Mm.
Mimi ndo nimehamasisha watu tuanze kufanya mazoezi.
Mm.
Kwa siku zote waga tunakimbia kimbia kule. Kuna watoto nimewakusanya kusanya jogging na nini. Kwa yani nipogi sawa yani.
Ae, na kusisitiza usichelewe kwa sababu lenyewe sio surprise.
Watu watakuwepo, majirani zangu kama wawili watatu watakuwepo, mama, mjomba, na gari litatoka saa 11:30.
Sasa ngoja. Ujue kuna vitu sio lazima eti watu wengi washuhudie. Sasa majirani wa nini? Mama wa nini? Yaani kama tu umeamua hiyo mama ashuhudie, yani kweli zama utakuwa unamkosea adabu bwana.
Mama lazima ashuhudie.
Ule mtu mzima yule hawezi kushuhudia mambo mengine. Yaani wale waje tu waone tu matokeo.
Hapana. Sasa mtu ukiwa unachumbiwa mamako hawezi kuwepo.
Yaani
Yaani mimi hapa mchumba wangu anakuja kunivisha pete siku hiyo Jumatatu Kigamboni. Ndio maana nikawaambia watu wangu wa karibu wote. Sijawaambia watu wengi wala sijaalika watu wengi kama wewe, rafiki yangu wa mtaani, mama, mjomba, kaka, baba na majirani wa nyumba hizi hapa za karibu ambao tunashirikiana shirikiana. Basi nikaona ndio nyinyi watu ambao mnanitosha sana. Sitaki iwe kubwa nikapoteza gharama mpaka unakuja kuolewa mwanaume tena hela hana. So unajua mambo ya Kiswahili, kila kitu ukitaka kuolewa unajigharamikia mwenyewe. Kwa hiyo usikose na kuomba Jose.
kwa hiyo unakuwa wewe kumbe una mchumba wako.
Yaani siku hiyo mambo ya ananivisha pete.
Yaani kuna mtu anakuvisha pete.
Yaani navishwa pete na mchumba wangu. Sijui unaelewa.
Kuelewa hapo ngumu.
Kwa nini sasa? Wewe si umesema utakuja wewe, usichoelewa nini sasa?
Sijajua kama nafasi zitapatikana. Nani kwani nani huyo? Nani? Yaani
Kevo
Kevo. Kevo ndo kwa anakuvisha pete siku hiyo.
ananivisha pete mwenyewe. Usichelewe basi uje mapema. Kwa sababu sisi tutajiandaa mapema, tutaondoka wote. Kwao nafikiri watakuja watu watatu tu.
Yaani ujue bora kuchelewa kuliko wewe. Yaani wewe umewahi sana. Yaani wewe umewahi kwa sababu ukiangalia tu hata jina tu lenyewe lilivyo alipo kwenye mzunguko mzuri. Yaani majina ya Kevo wengi kama unavyojua ni watu ambao machepele machepele.
Lakini mimi sidhani yule kama ni chepele. Hapana.
Kevo yupi? Si yule Kevo, usiniambie yule mlokuwa mnasoma wote chuo kimoja.
Ndio yule yule, kuna mwingine. Si unanijua mimi kuhangaika siwezi.
Ni kwenda ile chuo ndo mkapatana mwe.
Huko huko chuoni.
Asa hawezi akatulia mtu kama huyo. Kweli yani
Yaani tumevumiliana mpaka tumemaliza kusoma chuo, asinivumilie kwa nini?
Yaani mtu kama huyo kusema atulie hivi labda eti wewe ndo wewe mwenyewe. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani wewe. Kwani kwanza umewahi hivyo kusema mtu anakuvisha? Ni wewe ndo unamvisha au yeye ndo anakuvisha?
Ananivisha.
Atakuwa muongo
Mungu vipi wakati tushaandaa sherehe na kila kitu?
huyo.
Tusha arrange. Kwa nini aniongope?
Wewe zama wewe. Kwani mimi ulivyokuona unaniambia ndo ilikuwa kama yani mtu wako wa karibu tu au yani wewe ulikuwa umeniambiaje?
Na tena unakuwa
Yaani
wewe si ndugu yangu wa mtaani hapa, kakaangu, rafiki yangu, tunaonana, tunasalimiana, toka nasoma unaniona, naenda chuo narudi. Sasa jambo kama hilo wewe niache kukwambia ndugu yangu, uje kula vitu vizuri. Maana kitu kizuri kula na ndugu yako. Tuende huko tule mikuku, minini minini, wewe haupo.
mimi kitu kizuri sili hapo.
Utajisikiaje watu wamejaa, magari yamejaa hapo, watu wanaondoka, wewe unaangalia umekaa maskani.
Hasa anakula nani? Si anakula Kevo hapo?
Sio wageni waalikwa.
Naambia mimi nakula kitu kizuri. Mimi nitaangalia bwana kama nitapata nafasi naweza nikaja.
Bana usikose basi.
Nitaangalia kama kuna uwezekano wa kuja mimi nitakuja.
Sawa.
Alafu tunajua kushuhudia maovu na unabidi uamue kama unafanya.
Aya basi usikose.
Chezea na akili. Pende mimi utani wa hisia.